Hali gani mtazamaji wa Medani TV, kuelekea pambano la kihistoria bendera kupepea usiku wa mabingwa, homa ya pambano la kimataifa la mabondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, akiwemo Selemani Kidunda na bondia kutoka DRC Congo Eliki Tshimanga Katompa, Disemba 26 Ubungo Plaza, Dar es Salaam, imezidi kupanda ikiwa zimesalia siku 8 kuweza kushuhudia usiku huo wa mabingwa Night of Champion. Kwa upande wa mabondia, Ismail Galiatano atakayezichapa na Malawi Dennis Mwale na George Bonabucha atakayeonyeshana ufundi wa ngumi na Hassan Milanzi kutokea Zimbabwe.
Kwa majina naitwa Ismail Galiatano, ni askari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Napigania mechi kutoka timu ya jeshi, timu ya Ngombe. Timu ya Ngombe tumeisimamisha hapa kuja kucheza fight tarehe 26 Disemba. Hii naamini kwamba nitakuwa nacheza na Dennis Mwale kutoka Malawi. Dennis Mwale. Dennis Mwale hapa sio mgeni, alishakuja awali na hisi ni mwaka huu mwanzoni. Januari na kitu kama hicho alikuja alicheza na Ibra Class. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya pili. Sasa kwa mtu ambaye amekuja akaondoka akawa anarudi tena mara ya pili, ni mtu ambaye akuja kumchezea mchezo ambaye mwenyewe atasema da, kweli Tanzania kuna boxing au sio bwana? Hata akiondoka akiitwa mara tatu basi apate fursa ya kufanya mazoezi zaidi, aje akabiliane na Watanzania. Unajua kitu kimoja, ngumi ni mchezo, ngumi ni mchezo na mchezo ni burudani. Mimi kazi yangu ni kwa entertain mashabiki, watu ambao wanakuja pia kucheza, kuja kuangalia mechi. Mimi kazi yangu ni kwa entertain wao wanaokaa nyumbani kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo naelekea usiku wa mabingwa, hii ni nafasi yangu ya pili kuingia katika usiku wa mabingwa, niliingia mwaka jana. Hii ni safari yangu ya pili. Kwa hiyo Watanzania wawe na imani na mimi, kwa sababu mimi naamini nipo pale sipo kuiwakilisha jeshi tu, naiwakilisha nchi kwa ujumla, kwa sababu mtu unacheza naye ni mgeni kutoka Malawi. Kwa hiyo naamini kabisa Watanzania watakuwa nyuma yangu, au watanisupport kwa kila hali. Hatutapingana kwa sababu tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ni mpinzani wa nchi, sio mpinzani wa timu labda timu Ngome, labda mpinzani useme team Respect, si timu nani, hapana. Huyu ni mpinzani wa taifa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na mimi nawahakikishia sitaweza kuangusha.
Mimi naitwa George Constantine Bonabucha au kwa jina jingine naitwa Skangaga kutoka Mtoni Kijichi, Kijichi area. Mpinzani wangu anaitwa Hassan Milanzi kutoka Malawi. Hawezi kuwa bora bila kukutana na bora mwenzako. Kwa hiyo naamini kabisa bondia kukutana ni mzuri. Kwa hiyo mimi ni mzuri zaidi. Naamini kabisa mchezo utakuwa mzuri na kila mtu atafurahia mchezo wetu. Nimeshamuona game yake, nimeona game alivyocheza na Tony Rashid. Nimeona madhaifu yake na nimefanyia kazi na makocha wangu. Nadhani Mungu akibless tutafanya vizuri. Mimi napenda kuambia Tanzania watu support sana Tanzania kwamba tunacheza mechi za kimataifa, kwamba tunacheza na Malawi, kwamba baina nchi na nchi. So nahitaji Tanzania dua zao ili tuweze kufanikisha hili hapa jambo. Maana nikipigwa mimi nimepigwa Tanzania.
Kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, Grace Mwakamele ambaye atatunishiana misuli na Lucy Chisare kutokea Malawi amesema yuko vizuri kwa ajili ya pambano hilo.
Naitwa Grace Joseph Mwakamele. Kiupande wa maandalizi, kwanza namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri. Nashukuru kwamba maandalizi yangu yako vizuri na naendelea vizuri zaidi ya sana. Kikubwa kwamba mpinzani wangu ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu ana mechi 11, kati ya 11 akapoteza moja. Kwa hiyo lengo la kuja huku kwamba nataka mimi aje apoteze tena. Sio kwamba aje kwetu afu aondoke na ushindi, sio kweli. Sababu hii ni vita, vita baina ya nchi moja na nyingine. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla, washabiki wa ngumi wote tunaomba support yao kiujumla. Yaani ngumi ni zile zile. Ngumi ni zile zile. Kikubwa ni kwamba sio chojiandaa kwamba unaongeza mbinu na ujuzi mwingine tofauti. Na maana kama alizoea wanacheza hivyo nambadilishia mapigo. Kwa hiyo kama nimepigana na wandani na wote nimechukua ushindi. Yeye wa nje ana nini? Anatumia ngumi 8. Mikono si miwili ile ile. Kwa hiyo tegemeeni ushindi. Watanzania kwa ujumla wategemea ushindi.
Kwa jina naitwa Kevin Francis Kipinge. Mimi ni bondia wa jeshi kwenye timu ngumi za Amasha. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tumefikia maandalizi mazuri. Ya ni waahidi tu mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Yaani wawe tayari kwa mchezo mzuri, maana sisi hatujaja kupigana kwenye ngumi. Ndugu zetu wamekuja kuonesha ngumi jinsi inavyochezwa na namna gani watacheza. Nadhani tutawafurahisha vizuri mashabiki wetu.
Mabondia wengine watakaopanda ulingoni siku huo, Ibrahim Class na Israel Kamwamba, Paul Magesta na Oscar Richard, Vigulo Shafi na Hali Kilongola, Hamisi Kibodi na Idi Jumanne, Pascal Manyota na Joseph Mchapeni, Daniel Matefu na Aruna Swanga, Naji Maisike na Leila Yazidu. Endelea kufuatilia Medani TV. Mimi naitwa Victor Dennis.
Mawe.